Baby, vipi? Kwanza samahani kwa kuchelewa, ila uzuri nimeshafika. Lakini mbona kama vile hauko sawa? Kuna tatizo?
Ndio Fashion. Tatizo lipo.
Umeniambia kuna tatizo. Ni tatizo gani hilo?
Ndio kuna tatizo. Hivi unachukulia kawaida tu. Haya maisha tunayoishi mimi na wewe. Wewe upo busy na mambo yako ya mziki tu. Wewe ukilala unawaza mziki, ukiamka unawaza mziki. Jamani, hali hii ndio hujanioa. Je, ukinioa mimi nimeshindwa kuwa na wewe. Kwanza isitoshe, wazazi wangu wametafutia mwanaume wa kuishi naye. Na ndiye ambaye sahihi kwangu mimi. Ana kazi yake kwanza inamuingizia hela, atanilisha, atanivisha, atanihudumia kila kitu. Sio wewe mwenzangu ambaye mapenzi yako yote kwenye mziki na sio mimi. Mimi siwezi bwana.
Baby, hebu jaribu kunivumilia basi. Haya yote yatapita. Siku zote nyakati ngumu huwa hazidumu. Ningeomba univumilie kwa huu wakati ambao napitia. Alafu mi naamini kabisa hiki ambacho nakifanya kitakuwa kina msaada kwenye maisha yangu. Na sio kwenye maisha yangu tu, itakuwa kwenye msaada pia hata kwenye maisha yako. Naamini mziki wangu mimi nitatoboa. Sawa. Kwa hiyo sasa ukianza kunikatisha tamaa wewe tena ambao ulikuwa unatakiwa unifariji, tayari unakuwa unanirudisha nyuma.
We, tena ishia hapo hapo. Mimi sio mtu wa kukufariji tena. Yaani hivi ninavyokuambia leo mimi na wewe ndo basi. Sihitaji tena mahusiano na wewe. Kwanza mamangu nimeshakwambia kanitafutie mwanaume wa maana wa kunioa. Mimi na wewe basi. Umenielewa? Sina mjadala mwingine, yani mimi na wewe ndo basi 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 basi.
Nasira, siku zote upendo wa kweli huwa unavumilia mengi. Hivyo basi, naomba univumilie kama nilivyokuambia. Mimi naamini nitatoboa, ipo siku. Hata hao nao waona akina Diamond, akina Alikiba walianzia huku huku. Alafu sasa isitoshe, mamako mimi mapenzi yetu alikuwa anajua na alikuwa anatambua vizuri kwamba mimi ipo siku nitafunga ndoa na wewe. Na nimeshakuja hadi kwenu kujitambulisha. Sasa ni kitu gani ambacho wewe mpaka leo hii kinakupelekea unaniambia mimi na wewe tufike mwisho? Kumbuka mimi bado nakupenda.
Wewe inavyoonekana kichwa maji. Yaani hujanielewa nilichokuambia. Mama yangu ndiye mtu wa kwanza kunisupport kunitafutia mwanaume wa kunioa. Leo hii uje kusema si mama yangu ana wewe. Hivi una kichaa wewe? Eh? Nimeshakwambia mimi na wewe basi kaka.
Baby, nivumilie.
Yalianza kama utani, kaona dhira, ilikupanda maruhani, nusu tahila wa nilijitahidi kukonesha, lakini tabasamu sikuona usoni, licha kujitoa kwa moyo la umenizuga kwa wivu, au pende kichaguo lako dhaifu. Amani yangu si kitu, kilicho mbele yako hakuna nadhifu. So fair, mazoea, so fair, mazoea.
Usiuchane moyo wa mwenzio na maneno makali, utampa kilio na mwenzio hatazohali, utampa mfadhaiko wa moyo na mengine masikitiko ya moyo, simfanye aseme.
Ina maana mapenzi yangu na Nando yameishia hapa. Ndio ameamua kunilipa maumivu. Ziko wapi ahadi zake ambazo alikuwa ananiahidi? Ziko wapi ahadi ambazo tuliahidiana?
Kweli Nasira, wewe umekuwa ni mwanamke wa tofauti sana, kwa sababu umekuwa upo upande wangu. Ni mwanamke ambaye unasupport kile ambacho nakifanya, namaanisha mziki wangu ambao nategemea kwamba siku moja nije nivune matunda kupitia katika huu mziki ambao nafanya leo hii. Napitia wakati mgumu, lakini bado uko na mimi. Hivyo basi nafurahi kuona kwamba nina mwanamke ambaye anasupport ndoto zangu. Nakupenda sana Nasra.
Nakupenda pia Fashion. Hata mimi ninahitaji siku moja uje kuwa star mkubwa hapa Tanzania. Ndio maana siachi kukusupport.
Wow. Nafurahi sana kusikia hivyo, kwa sababu mimi mwenyewe ndoto zangu natamani siku moja nije nisikike mbali huko kama akina Chris Brown, akina Davido, yani worldwide. Naomba sana Mungu atimize ndoto zangu, kwa sababu siku zote silali napambana, silali usiku na mchana. Naamini kwamba ipo siku ndoto yangu itatimia.
Usijali mpenzi, kila kitu kitakuwa sawa na wewe utakuwa star na tutaoana, tutaishi maisha mazuri sana.
Nashukuru kusikia hivyo.
Kiufupi mimi siwezi kutengana na wewe Fashion, kivyovyote vile. Na pia unajua kama familia yangu inajua uhusiano wangu mimi na wewe. Kwa hiyo siwezi kutengana na wewe. Wewe usiwe na wasiwasi. Mimi nachotaka tu hapa, wewe ukija kuwa star, unioe, basi tuishi kitajiri.
Nafarijika sana kusikia maneno yako mazuri ya faraja yanayokonga moyo wangu.
Karibuni wageni wangu.
Asante mama. Huyu anaitwa Rubenga. Rubenga, hapa ndo nyumbani kwetu na huyu ndo mama yangu. Na pia atakuwa mama yako. Mama, huyu hapa ni mchumba wangu.
Be mwanangu.
Nimekuja kumtambulisha kwako.
He? Karibu mkwangu.
Asante, nishakaribia.
Binti yangu, naomba njoo tuongee kidogo.
Aya, twende.
Samahani mgeni.
Haina shida.
Tunakuja.
Fasheni, huo ni ujinga na upumbavu Fasheni. We ni mtoto wa kiume, huwezi ukakaa muda wote unamwazia mwanamke ambaye wewe hata hakufikirii. Sikatai bro, alikuwa mwanamke wako, mlikuwa mnashare kila kitu, unampenda, anakupenda, unamjali kwa kila kitu, lakini ukiona amefika stage hiyo, huyo sio wako. Achana naye. Mwanamke anayekufungukia maneno kama hayo sio wa kwako. Achana naye, fanya yako bro.
Kidile, ni sawa unayoongea, sawa, lakini huwezi jua mimi maumivu ambayo napitia kuhusiana na yule mwanamke. Tulipanga vitu vingi sana, tuliongea vitu vingi mimi na yule mwanamke, lakini leo hii wakuniambia vitu kama vile, kwanza nimetahamaki, nimeshindwa kuamini anachoongea ni kweli, yuko serious au ananitania. Lakini yote 9 10 najikuta bado nampenda sana. Yaani najitahidi atoke katika moyo wangu, lakini bado najikuta namuhitaji.
Fasheni, wewe ni mtu mzima bro, ni mtu ambaye ninakuheshimu. Ukiacha na urafiki wangu mimi na wewe, wewe ni kama ndugu yangu. Siwezi leo hii nikashuhudia ndugu yangu chozi linakutoka eti kwa kumlilia mwanamke ambaye wewe hakupendi na wala hakufikirii. Kakupa maneno magumu, kakuzihaki, una hela, maskini, mziki utakupeleka wapi? Bro, achana naye, focus. Ni bora ukafocus na sanaa yako, ukafocus na mziki kuliko kumfikiria mtu ambaye wewe hakufikirii. Una kipaji, pambania kipaji chako. Achana naye, fanya yako. Yaani ninayokuambia leo, utaniona kama mpumbavu, utaniona kama mjinga. Ila ipo siku tu utakuja kujua Kidile alikuwa anamaanisha nini.
Okay, nimekuelewa unachoongea, lakini sasa nashindwa kuchukua maamuzi kama mwanaume.
Nashindwa nichukue maamuzi gani kwa sababu moyo wangu hauhitaji kumtenga yule mwanamke.
Inabidi ukubali Fasheni, pokea maumivu kwa wakati huu ili baadaye ufurahi, kuliko kufurahi kwa wakati huu baadaye ukapata maumivu. Utamforce atarudi kwenye maisha yako, atakupiga matukio. Fasheni, mapenzi yanauma bro, achana naye, vumilia.
Kidile, mimi sihitaji kuvunjana heshima mimi na wewe. Maana unakoelekea mwisho wa siku nitakupinga afu nione mimi jao. Sawa. Tumetoka mbali, natamani tuendelee tufike mbali katika urafiki na au kusaidiana. Lakini sasa mimi naona wewe utakuwa huyajui maumivu ya mapenzi. Mapenzi yanauma sana. Na usiombe kumpenda mtu alafu akaanza kuonyesha indicator za kutokupenda au kuonyesha nataka kuondoka kwenye maisha yako. Inauma. Inauma sana. Huyajui maumivu ya mapenzi.
Usiochane moyo wa mwenzio na maneno makali, utampa kilio na mwenzio hatazohali, utampa mfadhaiko wa moyo.
Na hivi mwanangu, una akili kweli wewe?
Asa mama, sina akili kivipi?
Mwanangu, unakumbuka mara kwanza umleta Fashion hapa nyumbani au umesahau? Leo unaleta tena mtu mwingine mwanangu. Mbona unashindwa kuwa akili na mwanangu?
Mama, mi yule ndo nimempenda sasa. Fasheni mimi sijamuelewa kabisa. Hana hela. Anategemea mziki tu, mimi anithamini, anijali, afanye nini, anihudumii chochote. Sasa nafikiri mimi nitaishije na mtu kama huyo mama?
Lakini mwanangu, unakumbuka mapenzi sio pesa mwanangu. Sijui unanielewa binti yangu.
Lakini yule yupo radhi kunioa muda wowote nitakaotaka mimi.
Fashion mbona ni kijana mstaarabu, ana heshima, ana adabu na anajua utu vile vile. Huyu unaleta leo na mbona mimi simuelewi mwanangu?
Mama, sio ndio kumkataa huyo wakati huyu ndo mwenye hela kuliko wewe Fashion unamtegemea wewe. Hawezi kutuhudumia mimi na wewe wala familia yangu. Yeye na mziki, mziki na yeye. Umenielewa mama? Wewe yule pale ndo mkweo, mkubali kuanzia leo na umpe baraka zako.
Haya mwanangu, mimi nakupa baraka zako. Ila nachokijua mimi, kosea vyote usikosee kuolewa mwanangu. Twende kwa mwandalie mgeni chakula.
Aya mama.
Sawa, twende. Karibu mwanangu.
Asante mama, nashukuru.
Asante sana mwanangu.
Ndio,
Nilikuwa naongea na binti yangu akakuandalia endelee kidogo chakula mwanangu.
ndio. Ah, okay. Ndio.
Na sasa hivi tabii kidogo tuingie ndani hapa mwanangu.
Ah, asante, haina shida mama, nashukuru.
Aya, nashukuru mwanangu.
Haya.
Na nimekusikiliza vizuri na nimekuelewa vizuri. Sawa. Lakini unaniambia ati unaniacha. Unaniacha na nani? Umeshafikiria kwamba huyu mtu unayemwacha unamwachia nani? Nasra, sio kwamba mimi labda nakung'ang'ania. Haya ni mapenzi tu kwako. Kumbuka kwamba mimi bila wewe sio chochote. Sasa utakaponiacha itakuwaje? Mimi siwezi kuishi bila wewe. Hata kama sipo katika moyo wako, lakini nifikirie mara mbili mbili, mimi nitaenda wapi? Uliniahidi kabisa nife mimi au ufe wewe. Sasa leo hii unaniacha. Umefikiria mimi unaniacha na nani? Hebu kuwa na moyo wa huruma basi. Mimi siwezi kuishi bila wewe. Wewe ndio mwanamke ambaye anakupenda. Na unaelewa vizuri kwamba mimi hata kuchiti sijawahi. Sasa leo nitaanzaje? Hizi ndo ahadi zako ambazo uliniahidi.
Yaani hayo unaongea, mimi yanaingia huku, yanatokea huku. Nimemalizana na wewe jamani. Wewe usichokelea kitu gani? Alafu sipendi hiyo tabia ya kuniita unanipigia magoti unaniimbia mashairi, sipendi. Alafu mbona wale Kiswahili? Nimeshakwambia nina mtu wangu na mahusiano mengine. Kwa muelewa basi.
Upo moyoni mwangu.
Sikupendi.
Hebu jaribu kufikiria hata moyo basi. Wewe ni mwanamke gani ambaye unakuwa hauna huruma? Alafu kumbuka uliniahidi vitu vingi sana. Lakini leo hii naona yote yamegeuka kuwa mawe.
Sio haya ambayo tulipanga mimi na wewe. Sio haya.
Usiochane moyo wa mwenzio na maneno makali, utampa kilio na mwenzio hatazohali, utampa mfadhaiko wa moyo.
Nitakupigia. Kuna tatizo?
Hata hakuna tatizo.
Na tuondoke.
Baby, usiniache, unaweza kaenda kitaka kurudosha kuwai. Mami, usiende, unaweza kaenda kitaka kurudia, ni bora boda usaminika boda, ila si wa kuimba kabla jatoka. Minajua baby minister, baby minister, mini minister ninayekuja.
Najua maumivu unayoyapitia. Kamwe siwezi kukaa nikakuacha nikakuona ukiwa unazidi kuumia. Naelewa yote sababu ya mapenzi. Najua mapenzi ndio yanakufanya umie kwa kiasi hicho. Fasheni, siwezi kukubali, siwezi kukubali.
Jamani, wewe vipi?
Vipi eh? Naona sasa unafurahi, una enjoy eh? Rafiki yangu upo kwenye wakati mgumu, anateseka sababu ya mapenzi, kwa sababu yako wewe. Halafu umekaa vipi kwani? Sijui nini na nini. Hivi una akili kweli wewe?
Mimi huyo mtu wako simjui kwa sasa, simtambui wala simtaki. Umenielewa? Kilanga gani kilichokutuma uje kunisimamisha hapa kunieleza habari zake?
Nasra, nisikilize kwa makini. Sisi ni maskini sawa, hatuna pesa, ndio maisha yetu, lakini ni matajiri wa roho. Huwa tukipenda tumependa. Siwezi kukaa mimi kushuhudia ndugu yangu anateseka kwa sababu yako wewe. Siwezi kumwangalia ndugu yangu analia anaumia kwa sababu yako wewe. Wewe ndio uliyekuja kwenye maisha yake.
Kwa wewe ndo mjumbe wake kakutuma uje hapa kunisimamisha na safari zangu huko ninapoenda nachelewa. Nisikize nikwambie, mimi nina mtu wangu, umeelewa? Na sitaki mniharibie mahusiano yangu. Tena tafadhalini sana, umeelewa wewe?
Okay. Enjoy. Furahi. Eh? Una mwanaume wako, unamtangaza, unanitambulisha, kwa ndugu yangu ushamtambulisha, una enjoy tu anavyoumia. Okay, ila tambua kitu kimoja. Tambua kitu kimoja. Ndugu yangu wakati anaopitia utapita. Kamwe usije kurudi katika maisha yake. Kamwe usije kurudi katika maisha yake.
Wewe usinitishe kwa kitu gani? Hivi umemuona mwanaume aliyekuwa naye sasa hivi ananikidhi mahitaji yangu. Kwa hayo maneno yako sitishiki nayo, siyaogopi tena. Ukamwambie na wewe mwenzio, siwataki wote wawili.
Yalianza kama utani, ukaona dhiraa, likupanda maruhani, nusu tahila wa lijitahidi kukonesha, lakini tabasamu sikuona usoni, licha kujitoa kwa moyo Umenizuga kwa wivu au pende kichaguo lako dhaifu. Amani yangu si kitu, kilicho mbele yako hakuna nadhifu. So fair, mazoea, so fair, mazoea.